Wakazi wa eneo la Kanagoni katika kaunti ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi, wameandamana kupinga unyanyasaji unaofanywa na kampuni ya chumvi zinazodaiwa kutumia polisi kuwafurusha kutoka katika ardhi ya mababu zao. Wanajamii walifanya maandamano ya amani katika kijiji cha Kinagoni ambapo walidai kuwa kampuni ya chumvi ya Kensalt ilianza kupanua kiwanja cha kampuni hiyo ambayo iko karibu na mashamba na makazi yao kwa ajili ya upanuzi bila kufuata utaratibu unaostahili.
Uchumi hakuna na makao pia hatuna, na serikali ndio hiyo haitutambui sisi. Ni heri niseme hivyo, inatambua watu wenye pesa na si hatuna pesa. Je, sisi si binadamu? Ikiwa serikali iweza kuona ukweli ulipo, ingechukua hatua haraka sana ya mambo haya, maana tulikuwa twasema mambo yataisha hivi hivi, lakini hakuna usaidizi wowote. Ikiwa machifu, masub chief wameingilia kati, wao wanatupiga vita sisi. Hata polisi wakitoka huko wanakuja mikononi kwa wao. Wao ndio viongozi ambao wanawaleta kwenye majumba yetu.
Tunahangaika mahali unaenda kutafuta, hujui utaenda kupika wapi, hujui utalala wapi. Juzi usiku saa 8 usiku kijana anatolewa nyumbani, tena bibi yake amezaa watoto wawili. Yeye ameshikilia mtoto mchanga, anasukuma, anagongwa na ukuta, anajitetea, anapigwa panga la mkono. Yeye ameshikilia mtoto hivi, anawekwa pengu. Yule mtoto alikuwa anamshikilia kinamna gani? Mtoto ameanguka, ameumia. Saa hii sisi tunahudumia mtoto. Eh? Hiyo ni sheria gani hiyo? Kama wewe askari tena unaenda kwa mtu unafuata mtu, hutaenda na mchana tena, huo usiku unachukua bunduki, unachukua na panga. Umesema kwamba yule mwenye pale unamfuata achukue silaha gani?
Wanachama hao walikuwa wamewasilisha kesi mahakamani wakitaka haki itendeke, lakini kampuni za chumvi zimeanza kupanua shughuli zao hata kabla ya kesi hiyo kukamilika. Wakazi hao wakiwemo vijana na wazee wameripoti matukio ya ukatili wa polisi wakati wa shughuli hiyo.
Hatimaye mwisho walivunja ule mlango na walipoingia ndani wakaanza kuniletea vitisho kwa kunipiga na kuniangusha chini, lakini nilivyokuwa najitahidi kujitetea kama mwanaume, ilifikia hatua wale jamaa wakaanza kunipiga na panga hapa kwa mkono, na kuna hii alama ambayo waliniachia au jamaa wakinipiga kwa hiyo panga. Hii ndo alama ambayo nilipata wakati nikisumbua na hao jamaa wakitumia panga wakinipiga hapa. Ilifikia hatua mpaka nikafikiria nichukue mtoto niwe naye ili nione kama watanifanyaje.
Kuna OCS, OCPD Marafa, OCS Marereni, DCI, polisi, Police Post Kanagoni na administration wote ambao wameanza ni assistant chief, chief, wote wanahusika katika haya mambo. Sasa hii inakuwaje? Kwa sababu hii mambo iko kotini kutoka 2020 na wao wanafanya kazi hivyo hivyo. Hata sasa kuna Land Rover ambazo zinawachunga, wanafanya kazi na hawataki kuona mtu ambaye ni mwenye shamba, wanafagia msitu. Machifu wanatumika kwa sababu wao wanatafuta watu ndani yenu ambao ni vibaraka, kwamba kila kitu mtakachofanya ili ni kwa nia ya kwamba pesa ndio yatumika hapa, pesa ndio wanaangalia, hawaangalii kitu chengine. Ndio maana nimetoa wito kwa waziri wa masuala ya ndani ahakikishe kwamba anaangalia hili tatizo na aweke uchunguzi mara moja ya kuchunguza ni nani ambaye yuko chini ya hii tatizo.
Mvutano ni mkubwa wakati jamii inakataa kuondolewa kutoka kwenye ardhi yao. Wamemtaka gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro kuingilia kati na kuwasaidia kupata hati za umiliki wa ardhi kama alivyoahidi na kukomesha dhuluma hizo.
Tuliangazia baadhi ya zile shida ambazo jamii wanapitia, ikiwemo mojawapo ni kwamba upeanaji wa mkono kutoka kwa Kemu kwa ardhi ile ili kuenda kwa Kensalt haukuwa wakiwazi, kwamba jamii hawakuwahi kuhusishwa. Na katika swala zima la public participation ama kuhusishwa kwa umma, ilikuwa ni muhimu sana jamii wale wafahamu kwamba kuna mabadiliko ya mikono kutoka kwa kampuni hii hadi kampuni nyingine, ili kuwawezesha kutoa mawazo yao kama ni sawia kampuni kupewa ama labda kwa kupitia kaunti Jamii yenyewe wanaweza kujileta pamoja na wakaendelea na uwekezaji kama vile ambavyo artisanal miners wanafanya kazi eneo la Kambi ya Waya na eneo la Kadzuhoni pale. Kwa kupitia police station ya Marereni, kwa kupitia police post ya Kanagoni, polisi wameanza kuwahangaisha wanajamii wanaofanya ukulima katika mashamba yao na kuwakamata katika nyumba zao. Kunayo kesi ya John Kalinga aliyeshikwa saa 8 za asubuhi na akasukumwa akiwa bado yuko na mtoto amemshikilia mtoto mdogo na akalazimika kwenda police station.
Mashirika ya humu nchini, Malindi Rights Forum na Kubuka Farmers yameshtumu polisi na uongozi wa mkoa kwa kutumiwa na wawekezaji kuwanyanyasa wenyeji. Kevin Sewe, Mwanzo TV.